Karibu mpenzi mtazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Wiki jana kabla Rais William Ruto hajaweza kuondoka hapa nchini Kenya kuelekea Japan kwenye kikao ambacho kiliweza kuwaleta pamoja wabunge wa chama cha UDA pamoja na chama cha ODM, Rais Ruto aliweza kufichua kwamba wabunge pamoja na maseneta ni wafisadi, wamekuwa wakiitisha pesa ndiposa wapitishe miswada ya serikali bila ya wabunge kuweza kufikiria hoja hiyo ambayo Rais Ruto ama kauli hiyo ambayo Rais Ruto aliweza kuitoa, wakaweza kufoka sana kutoka bungeni, huku wengine wakitisha kwamba watamuondoa mamlakani Rais William Samoei Arap Ruto. Jack Wamboka alisema kwamba ataleta censure motion, mukipenda mswada wa kujadili tabia na hulka za Rais William Ruto,
We are now going to exercise our teeth. We are now going to bite. And Honorable Speaker, as I speak, there is a censure, I've tabled a censure motion. It is before you, Honorable Speaker, it's coming. We must now take our rightful position as a National Assembly. It is so painful. Some members of this House, most members have stood with the executive. They have defended the executive. They have suffered because of executive, Honorable Speaker. They have lost their popularity, some of them, presumably because of the executive. And now the same executive want to throw them under the bus. We say no. Wakwende.
alafu baadaye mswada wa kumuondoa mamlakani utafuata. Lakini je, kipindi ambapo ama kipindi ambacho wabunge hawa walikuwa wanafoka kutoka bungeni, walikuwa wanajua madhara ambayo yanaweza yakawapata? Katika kanda hii tunataka tuweze kuangazia madhara ambayo yanaweza yakapata wabunge. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Unajua mpenzi mtazamaji, tangia Rais William Ruto na Raila Odinga walipoweza kuungana pamoja mwaka uliopita ili wafanye kazi pamoja, Rais Ruto yuko na kiburi fulani kwa sababu anajua Raila anaweza ka command, anaweza kaagiza wafuasi wake endapo uchaguzi unaweza ukafanyika hii leo waweze kumchagua William Samoei Arap Ruto. Sasa hivi William Ruto anajua yeye ndio rais, alafu nyuma yake kuna mtu mwenye anatumia kivuli chake, Raila Odinga, mahala ambapo William Ruto anazidi kumnywesha maziwa kabisa Raila Odinga ili kusalia serikalini, na Raila Odinga anazidi kuona yale mazuri ambayo William Ruto anazidi kumpea, so haendi mahala popote. So ukileta William Ruto na uweza kuleta Raila Odinga ukawaunganisha pamoja, William Ruto anaona kwamba yuko na kura nyingi sana, na ndio maana akaweza kuwatusi wabunge na maseneta kwamba wao ni wafisadi. Wabunge hawakuona hilo. Of course, William Ruto aliona kwamba nguvu zake akijumulisha na za Raila Odinga yuko na wafuasi wengi sana, na ndiposa akaweza kuwatusi wabunge kwamba wao ni wafisadi. Ila wabunge hawakuweza kujua kwamba William Ruto alikuwa anataka kuweza kupitisha mambo fulani, scheme fulani, jambo fulani, na itakuwa too late kipindi ambapo utakuta kwamba wabunge watakuja kugundua. Nimekueleza Raila Odinga ukijumlisha na William Ruto ni force ingine kali sana, lakini William Ruto bila eneo la Mlima Kenya ni bure. So William Ruto ameweza kugundua kwamba ili kuweza kuchaguliwa tena lazima aweze kupigana na ufisadi. Lakini sasa kwa kuweza kuwaita wabunge wao ni wafisadi, wabunge wameweza kutishia kumuondoa mamlakani. Of course wanaweza wakamuondoa. Oh yes. Kutokana na hizi hasira ambazo wameweza kuonyesha kwamba walitusiwa wao ni wafisadi, wanaweza wakamuondoa. Let's assume hawa wabunge wamefikisha ile idadi ambayo inahitajika ya 290 na ya kuweza kuleta mswada ili kumtoa Rais William Ruto. Je, wanaweza kumtoa? Yes, wanaweza. Lakini je, ikiwa wewe ni William Ruto, wacha sasa tuweze kuzungumza kulingana na jinsi ambavyo katiba inasema. Ikiwa wewe ni William Ruto, unaona mbele yako kuna tisho ambalo linakuja, na kulingana na ujumbe wa David Kenani Maraga, advisory, wasia ambao David Kenani Maraga, retired Chief Justice, aliweza kumpea Uhuru Muigai Kenyatta mnamo mwaka 2021 kwamba anaweza akadissolve, anaweza akavunja bunge ili tuandae uchaguzi mdogo endapo wabunge watakataa kupitisha ile miswada ambayo inahitajika kikatiba. Mnakumbuka 2021 Maraga aliweza kumadvise Uhuru Kenyatta avunje parliament. Wabunge wakakimbia mahakamani wakapata conservatory order. Na William Ruto akisikia kwamba wabunge wanataka kumimpeach, wamepata ile idadi ambayo inahitajika ili kumuondoa mamlakani, anaweza akavunja parliament, akavunja bunge kabla ya mswada huo kupitishwa ili aweze kuondolewa mamlakani, na faida itakuwa kwa William Ruto na Raila Odinga, kwa sababu sasa hivi hao ni marafiki. Kuna wale ambao wataniuliza, je, ni sababu gani hizi ambazo zitafanya William Ruto aweze kuvunja parliament? Wacha niweze kukuuliza, tangia katiba ya mwaka 2010 ilipoweza kuletwa, mumaiona wabunge wakipitisha mswada wa two-third gender ya ama mswada wa thuluthi mbili wa gender? Hapana, hawajawahi pitisha. So William Ruto atakuwa na kisingizio kizuri cha katiba kuweza kuvunja bunge na kusema kwamba wabunge wameweza kushindwa kazi, na hivyo basi wabunge watalazimika kurudi nyumbani kwenda kuomba kura upya, na kura zitaandaliwa ama ukipenda by election chini ya siku 90. Na William Ruto yeye kama president, senators, governors and MCAs watakuwa wamebaki mamlakani. Na nielewa mpenzi mtazamaji, na kulingana na katiba ya taifa letu la Kenya, mimi hii leo tangia asubuhi nimekuwa nikisoma katiba, so nataka niweza kuwafunza katiba. Na kulingana na katiba ya taifa letu la Kenya inasema kwamba uchaguzi wa wabunge utafanyika, assume by election imeweza kufanyika sasa hivi na wabunge wameweza kuchaguliwa, and of course sasa hivi 99% ya wabunge ambao wako parliament, endapo tutaenda kwenye uchaguzi mdogo by election, itakuwa ni vigumu sana kwa wao kurudi, kwa sababu kutokana na miswada ambayo wamekuwa wakipitisha ambayo imekuwa ikiwanyanyasa wananchi, kama vile mswada wa bajeti wa 2024-2025, mswada wa housing levy, mswada wa SHA. Ile miswada haikuweza kuwapendeza wananchi, so itakuwa ni vigumu sana kwa wabunge hawa kuweza kurudi mamlakani. Assume bunge Limeweza kuvunjwa sasa hivi 2025, na chini ya miezi mitatu tumeweza kufanya uchaguzi mdogo kulingana na jinsi ambavyo katiba inasema. Na katiba inasema kwamba uchaguzi wa rais, uchaguzi wa senators na uchaguzi wa governors, uchaguzi wa wabunge na uchaguzi wa MCAs utafanyika pamoja baada ya miaka 5. Hakuna mwenye atafanyiwa uchaguzi wake alafu mwingine akuje kufanyiwa uchaguzi wake. Sisi sio Marekani. Marekani ndio wanafanya uchaguzi wa rais baadaye, masenators baadaye. Sisi sio serikali, yani sisi sio Marekani. So kumaanisha endapo, let's assume William Ruto endapo ataona threat ya kuondolewa mamlakani, anaweza kavunja parliament. Tufanye uchaguzi mdogo sasa hivi. Endapo tutafanya uchaguzi mdogo 2025, kumaanisha the next general election itaandaliwa 2030, whether you like it or not. And let's assume William Ruto ataomba the second term na aweze kuiba, kumaanisha ataenda kuretire 2035, atakuwa ameongoza miaka 3 zaidi, so advantage itakuwa ni kwake. Assume wewe ni William Ruto na unaona katiba inakuambia unaweza ukavunja parliament, bunge, endapo bunge litazembea kufanya kazi, na unaona kuna tisho ambalo linatoka kutoka mbele yako, utafanya nini? Automatically atafuata kile ambacho katiba inamwambia, avunje katiba. Lakini of course atakuwa amepata added advantage ya miaka 3 juu. Assume Raila Odinga yuko nyuma ya William Ruto. Sasa hivi Raila Odinga mzee ameweza kukula chumvi. Hatuwezi tukasema amezeeka, lakini ameweza kukula chumvi. So 2027 miaka yake haitaweza kumwalau aweze kugombea. Assume ataweza kushirikiana na William Ruto miaka yote. Assume sasa uchaguzi umeweza kufanyika, uchaguzi mdogo, parliament imevunjwa sasa hivi. The next general election itaandaliwa 2030. From 2030 William Ruto aweze kuiba. Sijasema ataiba, lakini tuweza kusema aibe. Kumaanisha 2035 ndio tutaandaa uchaguzi mwingine. Ruto atakuwa ameongoza miaka 3 juu. I'm assuming, because nobody was born to be right. I'm assuming Raila Odinga kufika 2035 utakuta kwamba atakuwa na miaka 90. So sasa hivi ameweza kuona aweza kashinda kiti cha urais, itabidi aendelee kukaa nyuma ya William Ruto, aendelee kukula pesa za serikali hii miaka mingine yote mpaka 2035. So kile ambacho William Ruto atakuwa nakisema hataweza kukipinga. So William Ruto akaweza kuwaita wabunge kuwa wao ni corrupt, akaweza kuwaita maseneta kuwa wao ni corrupt, lakini wabunge wakamwambia kwamba tumekuwa tukikusaidia kupitisha miswada, sasa hivi umeweza kutuona tufai, tunaweza tukaleta mswada wa kukuondoa mamlakani. Lakini wabunge hawakujua scheme, hawakujua mpango wa William Ruto. Sasa hivi kulingana na jinsi ambavyo William Ruto ameweza kukataliwa kote nchini, anaweza akavunja parliament akiona wabunge wameweza kuleta mswada wa kumuondoa mamlakani, kwa sababu kikatiba mtu ambaye anaweza akavunja bunge ni rais. Anaweza akavunja parliament akifuatia ama akiangalia wasia wake David Kenani Maraga wa 2021 kuwa rais anaweza akavunja parliament endapo parliament itakuwa imezembea kazini, na atatumia miaka yote kuweza kuwapembeleza wananchi, maybe waende kumchagua 2032, yani 2030, because politics is a game of dynamic change. Hii leo wananchi wanaweza kuwa wanakupenda, kesho ukute kwamba wanakuchukia.
Ni nani ambaye alikuwa anajua kwamba William Ruto itafika kipindi ambapo atachukiwa kama sasa hivi? Nobody. So wanaweza kuwa wanamchukia sasa hivi, kufika 2030 kuta wanampenda tena wampewa awamu nyingine. So wabunge hawakujua kile ambacho kinawafuata. Bunge linaweza likavunjwa endapo William Ruto anaweza kaona kuna impeachment motion ambayo itaenda kumzuia asiende kugombea urais 2027 ama 2032. Sijui wazo lako ni lipi? Kama nimekosea, wazo lako ni lipi? Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi.